Lakini inapofika rushwa unatumia bunduki kuipata hela, wewe ni muuaji sawa na wauaji wengine. Wewe sio askari tena, wewe ni jambazi. Kilichokunusuru ni hilo vazi letu ambalo unaliabuse. Mnakamata watu, unaanza kuwatisha raia wa kigeni, mnawanyoshea na mitutu yenu ya bunduki. Askari wewe, hivyo ukifanyiwa hivyo hamna kosa. Ameshindwa kutoa voluntary leo unamtisha na mtutu wa bunduki. Acheni tabia za ajabu ajabu, mnalifedhehesha na kulifadhaisha jeshi letu. Askari hamna weledi. Mimi nasoma mnapopongezana. Inspector Mkama yuko wapi? Kufanya kazi nzuri, endelea hivyo hivyo. Na kwa hakika nadhani ile Ashok ni ile ile iliyokula 200,000. Mnakamata watu, unaanza kuwatisha raia wa kigeni, mnawanyoshea na mitutu yenu ya bunduki, kisa unatafuta rushwa. Wewe askari wewe, hivyo ukifanyiwa hivyo hamna kosa. Ameshindwa kutoa voluntary leo unamtisha na mtutu wa bunduki. Hivi hizi njaa zenu mnaenda kufungua akaunti kwenye mifuko ya watu, benki ya mzioni? Acheni tabia za ajabu ajabu, mnalifedhehesha na kulifadhaisha jeshi letu. Hili jeshi ni la watu wenye weledi, hili jeshi ni la watu wenye uadilifu, hili jeshi ni la watu wenye uaminifu na wanaofanya kazi kwa kiapo. Kama wewe unajiona si mweledi, hauna uaminifu, umekuja hapa kuhangaika na njaa zako, milango yangu iko wazi. Asiyejua 185 OCDs mkaonyeshe. Jaza maombi form. Tuachie jeshi letu na uadilifu wetu. Haiwezekani askari unaomba rushwa mpaka unatumia nguvu. Tumesema continuum use of force, kasome PGO. Matumizi ya nguvu, reasonable force, unapo arrest. Sasa inapofikia unatumia nguvu ya ziada kuomba rushwa, we sio askari tena, we ni jambazi. Kilichokunusuru ni hilo vazi letu ambalo unaliabuse. Na nitawamaliza. Akiletwa mtu kwangu amefanya vitendo vya kumtisha raia mpaka unatumia silaha ya serikali ili upate rushwa kwa makosa yasiyokuwepo, hesabu umejifukuza kazi. Sina mwamala na mtu aina hiyo, na sitaruhusu jeshi lichafuliwe na askari mtovu wa nidhamu namna hiyo. Tutahurumiana na kusameheana mambo mengine, turekebishane kwamba ukiwa na njaa unaomba ruhusa kwenda kula, sio kuondoka bila kibali. Lakini inapofika rushwa unatumia bunduki kuipata hela, wewe ni muuaji sawa na wauaji wengine, na hatutaruhusu hilo. Na unaposema tunamjali mteja wa nje,
Ni kulinda amani ya nchi yetu. Hivyo sitakuwa na muhali kwa yoyote anayetaka kuvuruga amani hiyo ya nchi yetu. Tumevumiliana kwenye mengi, lakini kwenye kulinda tunu ya amani na utulivu wa nchi, nirudie tena, sitakuwa na muhali kwa yoyote atakayejikaribisha katika mambo haya, anayeratibu, anayeshiriki, hata anayetekeleza mipango hiyo miovu. Mheshimiwa Waziri, ndugu IGP na maofisa waandamizi wa Jeshi la Polisi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nina maelekezo yafuatayo kwenu. Kwanza, Wizara ya Jeshi la Polisi muendelee kutekeleza mapendekezo ya Tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za kijinai kwa ukamilifu. Muendelee kutekeleza mapendekezo yote yasiyohitaji mabadiliko ya sheria au ongezeko kubwa la bajeti. Pili, kama walinzi wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi ndio wasimamizi wa haki na sheria. Hivyo halipasi kuhusishwa au kuhisiwa kuhusika na ukiukwaji wa sheria na haki inazozisimamia. Kwa naona leo asubuhi klipu kule Mwanza, juu kuna mhalifu kakamatwa, watu wanataka kuondoka naye.
Raia wamezuia gari, wanasema haliondoki mpaka nani, RPC sijui nani, OCS, mpaka OCS aje ndio aondoke na mtuhumiwa. Gari peke yake haliondoki. Sasa hiyo ifanyieni kazi vizuri. Hatupaswi kuhusishwa kukiuka sheria tunazosimamia. Hivyo endeleeni kusimamia kwa karibu maadili ya askari ili jeshi litoe huduma stahiki na kuongeza imani ya wananchi kwa chombo chao hiki. La tatu, jeshi la polisi lafanya kazi katika zama za kidigitali, hivyo kasi yake ya kuikumbatia TEHAMA inatakiwa kuwa kubwa zaidi kama nilivyosema, na hivyo niwatake mlifanyie kazi hili, na nimesema nasubiri bajeti nione jinsi tutakavyoweza kusaidia. Kufanya hivyo sio tu tutaimarisha utendaji wa kazi zaidi, lakini tutafanya jeshi liweze kudhibiti uhalifu na wahalifu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kamilisheni taratibu zile za miradi ambayo kwa kiasi fulani itakwenda kuchangia kuifanya nchi yetu kuendelea kuwa salama. Miradi ya miji salama au safer cities, ukaguzi wa magari kwa lazima, mandatory vehicle inspection, na hili nadhani nimelisema toka mwaka juzi nadhani, na likalitolea maelekezo, lakini sijapata limefikia wapi na linaendeleaje. Lipata mwendelezo wake mpaka katikati, watu wakawa wanafinyana huko ndani. Sasa nipate linaendeleaje, na ikiwezekana limalizwe. Watu lazima wakaguliwe vyombo vyao ili kupunguza ajali. Takwimu hapa zimetuambia ubovu wa vyombo ni 2%, lakini takwimu ni takwimu, inawezekana sampling iliyofanywa ni ndogo. Kwa hiyo lazima tukague vyombo vya moto vinavyoingia barabarani. Lakini mradi wa tatu ni Highway Road Patrol, nao pia uanze kutekelezwa. Sasa najua waziri amekwama hapa kwa mambo ya fedha, kwa hiyo tutatafuta muda tukae na Wizara ya Fedha tuone jinsi gani tunaweza tukapata fedha za kukamilisha miradi hii ili ianze kutekelezwa. Katika kutekeleza miradi hiyo, hakikisheni askari wanajengewa uwezo stahiki. Isiwe teknoloji iko mbele, askari wako nyuma, hatutakwenda. Lazima wajengewe uwezo stahiki, kama ni ndani ya nchi, kama ni nje ya nchi, lakini wajengewe uwezo stahiki ili waweze kufanyia kazi teknolojia hii. Sambamba na hayo, naitaka wizara kusimamia utekelezaji wa maelekezo ya serikali kuhakikisha mifumo inasomana. Najua wameanza, polisi wameanza kwa kiasi fulani, ndani ya jeshi la polisi wanaweza kusomana kwa kiasi fulani, lakini hiyo kazi iendelee na iweze kusomana na taasisi nyingine kwa DPP, lakini pia mnapowapeleka mahakamani, mahakama iwe na taarifa yote ile ambayo polisi. Wakuu wa jeshi la polisi, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kunialika kwenye tukio hili lililofana.